Umoja wa Vyombo vya Habari Tanzania UTPC umepongeza juhudi zinazochukuliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kukuza uhuru wa kujieleza kupitia falsafa ya 4R, jambo ambalo pia limesaidia kukuza demokrasia hapa nchini. Hayo yamebainishwa kwenye mkutano wa waandishi wa habari pamoja na wadau wa habari juu ya uhuru wa kujieleza uliofanyika kwenye ukumbi wa Samail wilaya Chake Chake Kisiwani Pemba. Akifungua mkutano huo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, mkuu wa wilaya Mkoani Hatibu Juma Mjaja anatumia fursa hiyo kuzungumzia umuhimu wa uhuru wa kujieleza.
Uhuru wa kujieleza una tenet zake, una mipaka yake. Ili ufanye vizuri basi, kwa sababu kuna watu wana tofauti na kuna watu tunaweza kutengeneza vitu tofauti. Uhuru wa kujieleza ni uhuru mzuri, umejengewa misingi ya sheria, katiba, lakini pia na kwenye maadili. Kwa hivyo tukichukua vizuri uhuru huu, na sisi tutakuwa na nafasi kubwa sana ya kufanya kwa jamii yetu.
Mjumbe wa UTPC Severin Mapunda amesema Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatumia 4Rs kukuza uhuru wa kujieleza, huku mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari Kisiwani Pemba Bakari Musa Juma amesema bado jamii inakabiliwa na changamoto ya kuficha mawazo yake.
Huu husaidia katika kutatua migogoro. Tunaelewa kama hamna maridhiano, basi utatuzi wa migogoro pia inakuwa ni shida. Lakini kuunda mazungumzo yenye maana na kufanikisha malengo ya pamoja ya maendeleo. Na ndizo sababu kubwa ambazo hata rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akizigusia zaidi kuhusiana na mambo ya maridhiano.
Lakini tumekuwa na woga wa kusema, tumekuwa tukiyaficha mawazo yetu ndani ya vichwa vyetu, ambayo yale mawazo yetu, ule uhuru ambao tunao kikatiba, hatuwezi kuusema tukapata kile ambacho tunatakiwa tukipate, yani ni haki.
Akifunga mkutano huo, mkuu wa wilaya Micheweni Bimgeni Hatibu Yahya amesema uwepo wa mfumo wa Sema na Rais ni moja ya faida za uwepo wa uhuru wa kujieleza.
Lakini pia kuna mfumo wa Sema na Rais. Mfumo wa Sema na Rais huu jamii wanautumia kwa ajili ya kutatua kero zao. Kwa hiyo niendelee kuambia tushirikiane kwa hili, lakini pia tujitahidi kwa wale ambao wanatumia habari, tusijaribu kutumia majukwaa yale ya habari kwenye masuala mazima ya kutoleana.
Mkutano huo umewashirikisha viongozi wa siasa, viongozi wa dini, watu maarufu pamoja na waandishi wa habari ambao ni wanachama wa klabu ya waandishi wa habari Kisiwani Pemba.